Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans, kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye hapa nazungumzia sakata la usajili. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Young Africans imeendelea kuweza kujikita kinara kabisa katika usajili wa msimu huu, wakiendelea kuweza kushusha majembe ndani ya kikosi chao. Taarifa inaeleza kwamba mambo ni mazuri tayari, ambako kila kitu kimeweza kufanyika kama vile ambavyo inavyoelezwa kwa wakati huu. Sasa klabu ya soka ya Yanga imeweza kuwafanyia umafia klabu ya soka ya Simba baada ya kuweza kuchukua mchezaji kutoka katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kwa mara nyingine tena. Kama ilivyokuwa kwa msimu uliopita, klabu ya soka ya Yanga iliweza kufanikiwa kuinasa saini ya Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka kutoka katika klabu ya soka ya Simba na kujiunga na kikosi cha Yanga. Maumivu yakawa yanaendelea kwa wanasimba. Sasa leo hii imetangazwa kwamba rasmi nyota kutoka katika klabu ya Simba amejiunga na kikosi cha Yanga. Ni nani huyo? Utakwenda kujua hapa, kwa sababu taarifa kamili ambayo imetangazwa niko nayo hapa, na kila mmoja atapaswa kuweza kujua ni kwa nini ameamua kwenda kujiunga na kikosi cha Yanga, wamempa dau gani, nani huyo akaweza kufikia maamuzi kama hayo. Utakwenda kujua kila kitu, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni wananchi Young Africans, wakiwa na mwendelezo wa taarifa yao juu ya sajili zao ambazo wanaendelea kuweza kuzikamilisha kwenye kikosi chao. Karibu bana, kikosi cha klabu ya soka ya wananchi Young Africans wanazidi kuonyesha ukubwa wao katika si ndani ya soka tu, mpaka nje ya soka, yani nazungumzia katika usajili. Unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Yanga inakwenda kuachana na nyota wengi kunako katika kikosi chao katika msimu huu, na tayari kuna baadhi ya nyota wameshaweza kuanza kupewa mkono wa kwaheri, kama kina hapa nazungumzia Kennedy Musonda tayari alishaweza kupata na timu kabisa. Kwa hiyo na wengine kibao ambao wanaendelea, tutakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kutangazwa na kikosi cha Yanga. Sasa katika taarifa ambayo imeweza kutolewa ni juu ya moja kati ya wachezaji Tanzania, yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, hapa nazungumzia Taifa Stars, si mwingine bali ni Mohamed Hussein Shabalala, wengi wanapenda kumuita Zimbwe Junior. Unafahamu kiwango chake, amekuwa na mwendelezo mzuri kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Pengine manyanyaso ambao wanayopitia Simba Sport Club na pengine Simba maamuzi aliyochukua waliofikia, pengine labda inaweza ikawa ni sababu. Tulielezwa ya kwamba pengine klabu ya Simba ilikuwa na mpango wa kuachana na nyota wao wawili, hapa nazungumzia Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein, lakini taarifa zikawa zinaeleza kwamba bado wanahitajika kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba awali mwaka huu ama msimu huu ndio ulikuwa msimu wa mwisho kwa Zimbwe Junior kuweza kuendelea na kikosi cha Simba kwa sababu mkataba wake ulikuwa umemalizika na walikuwa wapo katika mazungumzo. Na kauli ya Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka hapa nazungumzia ya Simba, aliweza kuweka wazi kama chochote kitakachoamuliwa kati ya Simba ama Zimbwe yatakuwa ni maamuzi ya pande zote mbili. Kwa hiyo huenda kukawa na sintofahamu katika issue inayoendelea juu ya mkataba wa Zimbwe Junior kuendelea kubakia kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Sasa taarifa ni kufikishie wewe mdau wa soka ambaye umekuwa ukiendelea kutufuatilia kila siku juu Ya kile kinachozungumzwa kwa wakati huu. Klabu ya soka ya Young Africans inaelezwa kwamba ilifungua mazungumzo na beki wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Hussein, ambapo inaelezwa kwamba Yanga wanajadili na Zimbwe juu ya issue za mshahara, sign on fee pamoja na bonus, ambapo inaelezwa kwamba klabu ya soka ya Yanga imedhamiria kwa dhati ya kwamba wamchukue, hapa nazungumzia Mohamed Hussein, wamweke katika kikosi chao, kwani wana matumaini ya kwamba katika eneo lao la ulinzi kuna muda wanamkosa Isa Chadrack Boka, wanamtumia Nickson Kibabage ambaye anaonekana kutokuwa bora zaidi katika msimu uliopita. Hivyo basi wanaona kwamba wanapokuwa na Boka na Mohamed Hussein Tshabalala, tena Shabalala ni professional footballer wa Tanzania, unaweza kusema hivyo bila kuwa na kipingamizi chochote. Amekuwa ni fullback ya kushoto bora kwa Tanzania na uwezo wake unajidhihirisha kabisa. Kwa hiyo wanapokuwa na Isa Chadrack Boka na Shabalala, wanapomkosa Shabalala wanakuwa na uhakika wa kumpata Boka, anapokosekana Boka wanakuwa na uhakika wa kumpata Shabalala. Ndio kicho ambacho Engineer Hersi Said ambacho anachokitafuta kwa wakati huu, na inaelezwa kwamba dili linazungumzika, ambapo inaelezwa kwamba Mohamed Hussein Tshabalala anatembea na mkataba wa Yanga. Unaona bana, bado anawasubiri viongozi wa Simba waamue wao kama wanamwacha aondoke au wanamuongeza mkataba mwingine, kwa sababu mpaka sasa hivi klabu ya Simba haijafungua mazungumzo yoyote na Shabalala kwamba wanamuhitaji, lakini Shabalala anawapa kipaumbele zaidi kwa sababu ni klabu yake ambayo amehudumu nayo kwa muda mrefu zaidi ya miaka 10 kunako katika kikosi cha klabu ya Simba. Hivyo basi anawapa kipaumbele, lakini licha ya kuwapa kipaumbele yupo tayari na mkataba wa kikosi cha Yanga ambao wamempatia kwamba aishi nao au some au tambue vizuri na zile ofa ambazo zipo katika mkataba huo, yeye pia akienda kuzichanganua na ataangalia kati ya ofa ambayo amepewa na Yanga pamoja na ofa ambayo amepewa na klabu ya Simba, ipi ni ofa ambayo kwake inaweza ikawa ni nzuri zaidi. Kwa hiyo taarifa inaeleza kwamba anatembea na mkataba huo, kwamba anasubiri Simba waweze kuamua namna ambavyo watakavyoweza kulimaliza sakata hili. Wakala wake Carlos Mastermind wiki iliyopita aligoma kuzungumza na viongozi wa Simba ambao kabla ya ligi kutamatika aliwahi kuwatafuta kuhusu mkataba wa Zimbwe, lakini wakamzungusha hadi ligi imeisha. Ni kweli Carlos Mastermind alikutana na viongozi wa Yanga na kupewa mkataba ambao anatakiwa kuusaini Zimbwe kama atakubaliana na kila kitu kilichopo katika mkataba huo. Hilo lilifanyika katika wiki iliyopita, na Zimbwe anachosubiri kwa sasa ni kukutana na viongozi wa Simba kwa mara ya mwisho kwa ajili ya mazungumzo, na kama hakutakuwa na mazungumzo yoyote, huenda tukaona jezi ya Mwananchi msimu ujao ikiweza kupepea na jina la Hussein Shabalala, kapteni wa kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana juu ya yale ambayo yanayoendelea kwa sasa. Lakini anaandika mchambuzi na mwanachama maarufu wa klabu ya Yanga Dominic Salamba ameripoti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba nahodha wa Simba Mohamed Hussein maarufu kama Zimbwe Junior au Shabalala amesajiliwa na mahasimu wao wa jadi ambao wanazungumzia ni Young Africans. Katika taarifa hiyo, Salamba alieleza kwa maneno yaliyojaa kejeli kwamba Zimbwe amefuata makombe, maana kule alikotoka kuna ukame mkubwa. Kwa sasa kikosi cha Yanga kina wachezaji watatu wanaoweza kucheza nafasi ya beki wa kushoto, ambapo ni Mkongomani Isa Chadrack Boka, lakini kuna Nickson Kibabage na mara nyingine Shomari Kibwana ambaye upangwa kwa dharura. Hata hivyo, taarifa zinaeleza kuwa Kibabage anatarajia kurejea Singida Black Stars msimu huu, hivyo Yanga wanaweza kuwa wameona pengo mapema. Iwapo usajili huu umekamilika, Yanga watakuwa wamepata mchezaji mwenye uzoefu mkubwa katika soka la ndani na la kimataifa. Zimbwe amecheza kwa miaka mingi akiwa na klabu ya Simba na pia ni sehemu ya kikosi cha Taifa Stars. Anaweza kuimarisha ukuta wa Yanga au pia asiwe msaada kwa sababu soka ni mchezo wa matokeo usiotabirika. Usajili ni kama kamari, unaweza kupata au kupatikana. Kwa upande wa mchezaji mwenyewe, iwapo uhamisho huu umetimia, basi kila la heri Mohamed Hussein Tshabalala, kainue makwapa kwa kubeba makombe ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Yanga. Ndiyo taarifa ambayo aliweza kuitoa Dominic Salamba, mchambuzi wa soka, juu ya kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Mambo yanazidi kuwa ni mazito kweli kweli katika usajili huu. Young Africans wanaonekana mpaka sasa wana asilimia zaidi ya 80 ya kile ambacho walichokuwa nakitaka wameweza kukipata. Sasa tunasubiri hayo sasa maingizo mapya ambayo yamesajiliwa, je, yatakuja kuweza kuleta tija kunako katika kikosi cha klabu ya Yanga? Kwa sababu tumeelezwa kwamba usajili wakati mwingine ni kama kamari, unaweza ukapata na unaweza ukakosa. Yaani kile unachokitarajia kwamba unasajili mchezaji wa gharama kwamba anakuja kuperform vizuri zaidi, lakini mwisho siku inakuwa ni tofauti. Tunakumbuka kwa Jonathan Ikangalombo ni usajili tu wa mwisho kufanyika katika dirisha dogo, ambapo umeweza kushuhudia hata mwenyewe kumaliza msimu huu imekuwa ni tabu kweli kweli, nafasi imekuwa ni ngumu, mwalimu kumwamini, nafasi anazopewa, hata kipewa nafasi kwa muda mchache, lakini bado hauoni kile ambacho kilichokuwa kikiweza kuimbwa kwamba anakuja kupunguza ama anakuja kuweza kuwaumbua mabeki wa Tanzania, anakuja kuwapima umri, lakini cha mwisho wa siku yeye ndo akaja kupimwa umri zaidi. Bana, weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na